Anapanda pale kwenye mzani. Vya mfukoni toa, maana vinaweza kuwa vimezidisha uzito. Mshikieni jamani vya mfukoni. Simu umeona? Simu kilo 2 ile. Waleti hata hela utaikuta tu, hamna shida. Hapa kama kaunta ukiacha asubuhi hata kesho kutwa unatoka unavikuta. Haya, tupande kwenye mzani, tunaenda pale. Mkarafuu, nipe hesabu ndugu yangu. 74.6. Chuma cha reli hicho kinashuka. Mwamba mwingine naye anakuja hapa, ambaye subiri nikuonyeshe wewe. Anasaula saula, usije kasaula vyote tu. Saa inaweza kazidi uzito. Huo uzito wa shingoni vipi? Yusuf Metu saizi anakuja Maisha Samson. Hatari. Anapima uzito pale. Ngoma inaenda inarudi, inaenda inarudi, inaenda imeganda. Ngapi hapo? 77.2. Kwa mantiki hili, ili pambano lipo alipo. Pambano lipo alipo. Ili pambano lipo jamani, makofi mengi sana kwao. Kabla hamjavaa nendeni pale mbele, face off. Face off hivi hapa. Anaambia wewe usinitishe na hiyo nani yako. Ambia mimi hata mimi ninazo vile vile. Wewe una nini bwana? Ambia hiyo cheni yako yenyewe kesho naingoa. Wewe unijui mimi. Unaona ile pozi langu ndio kesho nitakupiga hivi hivi. Bwana ile mikono juu pale. Pambano ile tumeambiwa kesho lipo kama kawaida. Tunasonga nao mbele. Kabla hujaondoka, Mwanza kama sijakosea hii. Wananchi hapo na kuangalia, mpinzani wako huyu hapa na kuangalia afa na kutafunia jojo. Kama vile atavyokutafuna kesho anavyodai. Wewe unamwambiaje?
Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu mpaka hapa nishamaliza maandalizi, nampiga KO tu, sina maneno mengi, nakula vizuri, nafanya sana ibada, napumzisha mwili, nafanya sana mazoezi. Kwa hiyo nampiga KO tu, haina maneno mengi.
Raundi ngapi?
Hii nawapalaza mashabiki wangu raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne toboi, tunamaliza shughuli.
Babu. Si uache tu raundi ya 4 ukae, anakuambia. Wewe unamwambiaje?
Nishamsikia kijana, maneno yapo hata kwenye kikanga, maneno mengi sana ya kila aina. Lakini nishafanya mazoezi ya kutosha. Waga mara nyingi mimi sipendi kuongea mengi sana. Ila maneno yanakaa ulingoni. Kila kitu kipo ulingoni, majibu yapo ulingoni.
Kila kitu kipo ulingoni, majibu yako ulingoni. Watu wa Mwanza wanakuangalia, unawaambiaje? Anasema yeye anakufumua, haongei sana.
Bana, watu wa Mwanza wote najua ambao hamjapata nafasi ya kufika hapa nyumbani, hapa Dar es Salaam tumefikia mtaa mzuri tu, mtaa wa Temeke, tumepokelewa mtaa wa Njaro, natuwakilisha vizuri, mashabiki wa kutosha. Tunaenda kumpiga mtu KO. Lipieni vingamuzi, chukueni Pepsi yenu ya baridi, mkae mtulie, mnywe Pepsi muone ninavyocheza ngumi na ileta radha mpya kama mnavyojua. Shomari Kibao katukumbuka Mwanza, tunaenda kuonyesha kwamba vipaji vipo, tunampiga vizuri tu KO zuri tu Samson, maisha sumbui, maisha tunayataka na yeye ndo anayo. Tunampiga, tunachukua maisha.
Maisha yetu yanachukua kwako, ndio unakubali shewa kweli.
Shida hakuna shida, acha aimbe taarabu tu, lakini taarabu zake zitaishia ulingoni. Sina kama maneno mengi. Taarabu zake zote zitaishia ulingoni. Amwacha aimbe taarabu, taarabu nyingi za mwacha aendelee kuimba.
Babu unaambia wewe kidole juu, kesho mtaonana. Asante. Twenzetu tukapime afya pale, tukae vizuri, maisha yaweze kuendelea. Haya, tunasonga mbele sasa hivi.